جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز المجيد: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba viumbe wake na akawafanya viumbe wengine ni bora kushinda wengine, viumbe vingine akavifanya ni bora kuliko viumbe vingine. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefadhilisha kati ya watu na watu, mpaka akafadhilisha kati ya mataifa na mataifa wengine. Akafadhilisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata kati ya mitume na mitume wengine. Asema Mwenyezi Mungu, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kufadhilisha huko ameufanya ummati Muhammad ni umma bora kushinda umma wengine. Mataifa mengine lisilokuwa taifa la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayakufanywa ni mataifa bora kuliko ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe ni mbora na ummati wake ni bora kwa sababu ya ubora wa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam Muhammad bin Abdullah alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu awasimulia ummati Muhammad kwa neema hiyo kwa kuambia, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, na hivyo hivyo ndivyo tulivyowajalia nyinyi tukawafanya ni umma wasata. Neno wasata maana yake ni kwamba ni umma imma wa katikati au umma bora au umma waadilifu, watu bora, watu wa katikati, watu walio waadilifu. Wametaguliwa wawe hivyo ummati Muhammad au wamefanywa bora hivyo kwa sababu ya jambo ambalo hawangelifaa kulifanya, hawangeweza kulifanya ila baada ya kupata ubora huo. Jambo hilo ni la kuwa mashahidi juu ya watu. Shahidi ni yule mwenye kutoa ushahidi wa usawa wa mtu au wa makosa ya mtu. Hawezi mtu kuwa shahidi mpaka awe ni mwenye kutegemeleka, ni mwenye kusadikika, ni mwenye kuaminika, ni mwenye kutambulikana ya kwamba ni mtu mkweli. Kwa hivyo ummati Muhammad, kwa kuwa walitayarishwa wawe mashahidi juu ya watu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanya ni umma bora kuliko umma wengine. Ndugu yangu, sisi ni mashahidi wa watu katika ardhi yake. Sisi ni mashahidi, tukitoa ushahidi kuhusu Mungu mtu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huutukua ushahidi ule kuwa ni ushahidi wa kisawasawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba annasu shuhudullahi fi ardhihi, watu ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika ardhi yake mwenyewe. Mwenyezi Mungu ni shuhada, sisi ni si wenye kutoa ushahidi. Mtu ikiwa atafikiwa na hali fulani, kwa mfano ya kufa, tupitishiwe jeneza lake tukisema alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa ni mtu wa sawasawa, alikuwa ni mtu mwema, huyu twamtarajia aingie peponi, basi huambiwa kutoka mbinguni kwamba limepita hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasikia watu wakimsifu mtu, wakimtaja kwa wema, Mtume akasema wajabat. Aliwasikia watu wakati mwingine wakimtaja mtu kwa uovu, Mtume akasema wajabat. Alipoulizwa kwa nini wasema wajabat, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika ardhi yake, munayemtaja kwa wema Mwenyezi Mungu husema limepita hilo, na munayemtaja kwa uovu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala husema vile vile limepita hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikariri hilo kwa ajili ya kuthibitisha kwenye maneno yake mengi sallallahu alaihi wasallam akiusifu umma huu. Sasa ummati Muhammad wataka wauzingatie ubora huu, wauzingatie utukufu huu. Si jambo ambalo kwamba litakuwa ni jambo halina maana la mtu kufanywa mbora na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndiye Bwana, Mwenyezi Mungu ndiye mtukufu, Mwenyezi Mungu ndiye muumbaji, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye yuko al-a'la, yuko juu kabisa. Kwa hivyo akifanyapo kitu ni kibora kitu kile, akifanyapo kitu ni bora, basi kitu hicho huwa ni bora kweli, kwa sababu yeye ni mbora Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ummati Muhammad yatakawa uhifadhi ubora huu, na ubora huu watauhifadhi kwa kushikamana na ukatikati huu. Wakiuata ukatikati huu watafanana na umma wengine ambao hawakuwa bora. Na nafasi hii au position hii aliyotuweka Mwenyezi Mungu ndio nafasi yenye kutusulihi sisi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuumba, na baada ya kutuumba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutagulia nafasi hii. Kwa hivyo hii ndiyo nafasi yenye kutufaa, kwa sababu yeye aliyetuumba sisi ndiye anayetujua la kutufaa ni lipi. Asema ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Hajui Mwenyezi Mungu aliyeumba, na yeye ndiye mwenye lutfi, na yeye ndiye mtambuzi. Atakosaje kujua wakuwa ni wakujua? Hakuna wakuwa ni wakujua mno kumshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo baada ya kutuumba na kujua maumbile yetu na kujua tabia zetu na kutujua yanayotufaa ni yapi na yanayotudhuru ni yapi, alituweka kwenye position hii ambayo ndiyo position ya kutufaa, position ya kuwa katikati. Twatakiwa tuwe ni watu wa katikati, hatuko mwisho huku wala hatuko mwisho huku. Na ukatikati huu wa msimamo wa Uislamu ni ukatikati wa kila mbinu, wa kila nyanja. Sisi ni wakatikati katika itikadi zetu kama tutakavyokueleza. Sisi ni wakatikati katika kuamiliana kwetu na ibada ya Mola wetu, kuamiliana kwetu na watu waliowaumba Mola wetu, kuamiliana kwetu katika mambo tofauti tofauti ya kiitikadi na ibada na kuamiliana na watu, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa fursa nyingine tutakuja kuyaeleza hayo na tulivyo sisi kuhusu misimamo yetu ya kusimama katikati. Sisi twatakiwa Tusimame hapo, si kwa maslaha ya mwingine yoyote tusiokuwa sisi wenyewe. Tukisimama popote ambapo kwamba ni zaidi upande huu au zaidi upande ule, tukauata ule ukatikati, huwa sisi tayari tumetupa position ambayo ndiyo yenye kutusulihi sisi. Na kupigia mfano wa mtu yoyote aliyeunda chombo fulani, akakwambia chombo hiki hakifai kuwekwa juani, kisha wewe ukarudi ukakiweka juani, kisha chombo kile kikaharibika kwa kuwa umekiweka mahala ambapo hakitakiwi kiweko. Je, utamlaumu nani chombo hiko kikiharibika? Utakuwa ni wa kujilaumu wewe mwenyewe kwa sababu umekifanyia chombo hiko jambo ambalo kwamba haifai kufanyiwa chombo chenyewe. Basi na sisi ni vyombo tumeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kwa kujua hali zetu, Mwenyezi Mungu kwa kujua tabia zetu, kwa kuwa yeye ndiye aliyetuumba Subhanahu wa Ta'ala, alitujua ya kwamba sisi hatusuluhiwi na jambo lolote ila hili la Uislamu, na Uislamu wenyewe hauwi ni Uislamu wa kisawasawa mpaka uwe ni ule Uislamu aliyotupangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au ukiwa hutofanya hivyo, hutosimama hapo uliposimamishwa na Mwenyezi Mungu, basi utakuwa waikimbilia hasara yako, wakikimbilia kifo chako, maangamivu yako kwa juhudi zako na mbio zako. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, litie maanani hili jambo la ukatikati na kusimama sawa alipokusimamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu atuwafikie kusimama hapo pasawa na atuepushie matamaniwa ya kusimama tusipokusimamishwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jawadun karimu, Mwenyezi Mungu ni mkwasi, Mwenyezi Mungu ni karimu. Tunamuomba kwa ukarimu wake atutimizie tulipopapunguza, atukamilishie ambapo kwamba hatukupafikia. Mwenyezi Mungu namuomba atusimamishe kwa nguvu tulipodhoofika, atusimamishe kwa uweza mahali ambapo kwamba tumepatikaniwa na ulemavu. Mwenyezi Mungu anaweza kututumizia hayo. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.